Anataka kufanana na mkunga kambale, lakini huyu ni kamongo. Mheshimiwa Rais, huyu ni kamongo. Hizi ni aina za samaki wanaopatikana katika ziwa Victoria. Huyu ni kamongo, huyu ni sangara, ana kilo 45. Hapo alipo kilo 45. Mheshimiwa Rais, huyu ni sato, ana kilo 3. Lakini vile vile tunaye hilo bondo, tunaita mabondo. Hii ndio fish mouse. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais, ulipokwenda China tulisign mkataba juu ya biashara ya haya mabondo. Mheshimiwa Rais, hilo ni gramu 300. Bei yake ni 150,000. Gramu 300 ile pale. Mheshimiwa, inatoka katika tumbo la huyu hapa sangara. Lakini huyu sangara huyu mwenye kilo 45, ikiwa tutamchana hapa na kutoa bondo lake litakuwa kilo 6, mara mbili ya lile pale. Ndio Mheshimiwa Rais, yule ni gogogo anayefuata pale yule mdogo. Hao ni aina ya samaki ambao tayari wanapotea.
Kama tasi, sio kapono.
Ndio ngogo, epono, sawa kabisa kwa upande wa kule pwani. Mheshimiwa Rais, sasa sangara huyu akiwa na bondo la namna ile la kilo 1 linafika mpaka shilingi 750,000. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunalilinda hili ziwa ipasavyo kabisa, ili kusudi tuhakikishe kwamba tunapata faida hii kubwa, kwa sababu huyu sangara mmoja anatoa items, anatoa vitu kama 12. Mheshimiwa Rais, la kwanza tutatoa steak, nyama ile ambayo ndio huwa tunaipeleka Ulaya na kwingineko, ambayo ndio inatuingizia mapato makubwa sana kama taifa. Lakini huyu sangara anatoa lile bondo. Lakini huyu sangara vile vipande vikikatwa katwa, wakati unavikatakata, ina maana kwamba vile vichipsi na vyenyewe ni biashara, vinaenda kuuzwa kama mabaki ya vyakula vya mifugo, na kichwa chake ni biashara peke yake separate kule, kwa maana ile skeleton ni biashara, hii ngozi yake ni biashara pia. Mheshimiwa Rais, huyu ana mafuta huku ndani, yale mafuta yanapelekwa peke yake na yenyewe ni biashara. Kwa hivyo sangara ni mali sana, na ndio maana sisi tuna kama wizara tunaona kwamba uko umuhimu wa kuwa na udhibiti zaidi wa hili ziwa ili tupate uendelevu wa hii rasilimali. Mheshimiwa Rais, nimefurahi sana kwamba umeona aina ya samaki tulionao humu, lakini tunao dagaa pia. Na sasa hivi soko letu kubwa Mheshimiwa Rais, ukiacha hili la ndani na hili la nje, soko kubwa sana ni Kongo. Wanachukua samaki wengi sana kutoka hapa kwetu na wanakwenda kuuza kule Kongo.
Uvuvi ya mwaka 2015, lakini pia na mpango kabambe wa uvuvi wa mwaka 22 23, 2036, 2037. Mheshimiwa Rais, pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunaleta maombi kwako kutokana na unyeti wa Ziwa Victoria na kwa kuwa ndilo linalochangia zaidi ya asilimia 75 ya mapato yanayotokana na uvuvi katika taifa letu, kutokana na ukubwa wa bahari tulionayo, maziwa na mito, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imejipanga kuja na jambo litakaloweza kuzisimamia vyema rasilimali hizi kwa kuanzisha chombo maalum ambacho chombo hiko kitakuwa na kazi ya siku hadi siku, kwanza ya kuangalia maendeleo ya sekta, lakini kama haitoshi kuhakikisha mapato ya serikali ambayo ndiyo yanayokwenda kupelekea kupatikana kwa maendeleo mbalimbali ya Watanzania tunakianzisha. Mheshimiwa Rais, jambo hili litakuja mezani kwako na tutaomba baraka, maana tunataka tufike mahala sisi wizara tusimamie sera, lakini wawepo watu ambao watafanya kazi za kila siku hapa Ziwa Victoria. Wavuvi wanapotaka kushughulika kupata maendeleo yao, wajue kwamba yuko msimamizi wa kila siku anayeweza kuwajibika mambo mbalimbali badala ya kuja kuhangaika na wizara kila siku. Mheshimiwa Rais, tumefanya stadi nzuri ambayo imeturidhisha ya kwamba tukifanya hivyo tutafika mahala kuzuri, na mifano mema tumeshaipata kupitia taasisi zinazofanya vyema sana kama TFS, TAWA na zingine. Mheshimiwa Rais, kutokana na utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati, tunatarajia ifikapo mwaka 2000 na 36 na mwaka 2037. Miradi hii itaongeza mchango katika pato la taifa kutoka asilimia